Ilitokea kijana mmoja, msiba wa baba mkwe ulitokea. Baba mkwe yule ameacha watoto wa kiume wanne na watoto wa kike watatu. Gharama ya mazishi ya baba mkwe ilikuwa ni 6,500,000. Gharama hii ikigawanywa kwa watoto saba waliosoma wenye uwezo wa kipato, ile hela ilikuwa ndogo sana kwa watoto saba. 600,000, 6,500,000. Ina maana ni hela ambayo watoto wengine, watoto hawa wangeweza kutoa kila mtu chini ya 1,000,000. Lakini wale vijana, kwa sababu dada yao wa katikati, yani mdogo, ameolewa na kijana mwenye uwezo wa kifedha, wakamwambia hivi, kwa sababu mume wako anajiweza kiuchumi, mwambie mume wako Lela atoe hela, kwa sababu hela ya mazishi ya mzee, kwa sababu ye mume wako yuko vizuri kiuchumi na baba ni baba yake mkwe.
Kiuchumi. Ndio.
Sijui kama umepata picha hapo. Mimi sasa ambaye ndio dada mtu, nikachukua lile neno vile vile bila kulipima, bila kumshauri rafiki yangu wa karibu, bila kuongea na kiongozi wa dini, bila kumshauri mshenga wetu wa ndoa au shahidi au mlezi wa ndoa au baba yetu mlezi wa ndoa wala mchungaji. Nikalibeba kama lilivyo, nikaenda nalo kwa mume wangu. Mungu atustiri.
Amen.
Yule dada akaenda nalo kwa mume wake. Avofika kwa mume wake akamwambia, kaka zangu amesema hivi, kwa sababu we kiuchumi uko vizuri, unajiweza kiuchumi, hii 6,000,000 ya mazishi ya baba itoe wewe. Yule mwanaume akauliza swali, natoa hela hiyo ya mazishi ya baba yenu mi kama nani? Swali muhimu sana. Mimi kama Asema wewe kama mkwe wa hii familia.
Kama nani?
Akamwambia, nilipokuoa nilitoa mahari yako. Wewe ni mali yangu, ila babako sio mali yangu. Wewe ukifa mimi nitalipia kwa sababu wewe ni mali yangu. Babako alikuuza kwangu, ndio maana nimempa mahari. Sina majukumu yote kwenye familia yenu. Nitoe sadaka, lakini sio majukumu. Na wewe una kaka zako wanne wana uwezo wa kiuchumi karibu na wangu. 6,500,000 ni hela ambayo hata nyinyi hamkutakiwa kuchanga. Wao wangeimudu wao peke yao kama vijana. Waniite wao, waniambie, shemeji, sisi tuna 3,000,000 tujazilie. Sio wewe mtoto wa kike utumwe na kaka zako uje kuniambia mimi sina majukumu yote kwenye familia yako, nitake ndo nitoe. Wajua aliomba talaka. Eti kama ni hivyo basi nipe talaka yangu. Wewe huna mapenzi na babangu. Sasa ndo kijana anauliza kwa mwalimu wetu sisi. Tulipokuwa darasani, anamuuliza mwalimu, mimi hapa ninakosa? Mimi kwa akili zangu timamu naamini kijana hana kosa. Na ninaamini sio kijana huyu tu, ni vijana wengi sana wanabebeshwa majukumu katika nyumba za wake, nyumba za familia za mke au mume. Wanawake na wanaume wengi wanabebeshwa majukumu katika familia za mke au mume alikooa, ambao sio majukumu yao. Atoe sadaka, lakini sio jukumu lake. Huwezi kumshtaki popote. Na alipewa talaka. Na alivyopewa talaka, alivyorudi nyumbani, ndugu zake wakaanza kumwambia amekuwa mzigo pale nyumbani, umemletea mama mzigo na watoto wako. Alijuta. Yaani mimi nimwache mume wangu anayesimamia majukumu na kunipenda kwa sababu nyie kaka zangu mmeshindwa kutoa 6,000,000. Basi mzee azikwe tu, kwani lazima tufanye program kubwa?
Hapo sasa.
Malengo ya kuzika ni nini? Ibada na kumwombea aende salama. Tuiteni watu wa ibada, hawa watu wa ibada hawezi kutaka 6,000,000. Nyinyi ndio mnataka tashtiti.
Ufahari msibani.
Mimi siwezi kumwacha mume wangu kwa sababu yoyote ile ya kibinadamu, eti sijui nyinyi mmemtaka atoe chumvi ameshindwa kutoa. Eti mimi niombe talaka eti kwa sababu mzee mume wangu amekataa kumzika mzee. Nyinyi ambao tena nyinyi watoto wa kiume ndio wenye huu msiba. Kama mumziki baba yenu, shauri zenu. Sasa wewe uende kumwomba talaka mume wako anayekusimamia maisha yako kwa sababu kaka zako wameshindwa kufanya Shengesha ya msiba. Ni akili au ni ujinga?
Hiyo ni tope.
Kwa akaambiwa pale pale, hujakosea. Na umefanya kitu kizuri sana. Na sisi sasa wanafunzi wengine tukahusiwa sasa na mwalimu. Jamani, nyie wote hapa ni wanafunzi wangu. Munaenda kuolewa, mtaolewa siku moja. Zungumzeni na familia zenu mapema kuhusu masuala ya kifamilia.
Kuhusu familia yako ambayo unaenda kuitengeneza.
Mume wangu atahusika kwenye familia yangu kama sadaka, ajisikie ni msamaria mwema, ameamua kujitolea. Sio majukumu yake. Kama amenioa kwetu hakuna nyumba, ni mimi niombe. Mume wangu wewe, pale tutaibika. Kama una nguvu tumjengee bi mkubwa. Sio usiponijengea nipe talaka yangu.